Bondia Floyd Mayweather ametangaza kutaka kupigana na nyota wa UFC Conor McGregor katika pambano la maonesho hapo mwakani. Mayweather mwenye umri wa miaka 45 alimchapa kwa KO McGregor katika pambano lake la mwisho la ngumi za kulipwa mwaka 2017. Akiwa amepambana katika mapambano ya maonyesho kadhaa tangu astaafu kwake, Mayweather anasema yuko katika mazungumzo ya kupigana tena na bondia Conor McGregor. Hatujui kama litakuwa pambano la maonyesho tena. Hatujui kama litakuwa pambano la maonyesho au litakuwa pambano la ukweli. Ningependelea liwe pambano la maonyesho, alisema Floyd Mayweather. Jumapili hii bondia Floyd Mayweather atapambana na Mikuru Asakura katika pambano la maonyesho nchini Japan. Na mara baada ya Floyd Mayweather kuweka ujumbe huo, McGregor baadaye aliweka picha katika mtandao wake wa Instagram akionyesha pambano lao la awali walilocheza na Floyd Mayweather na kuandika hashtag not interested. Floyd Mayweather ambaye ni raia wa nchini Marekani ambaye alistaafu ndondi bila kupigwa kwa rekodi ya mapambano 50, amefanya mapambano kadhaa ya maonyesho ikiwa ni pamoja na dhidi ya nyota wa YouTube Logan Paul mwaka jana. McGregor yeye alirejea katika mapambano yake ya UFC baada ya kupoteza dhidi ya Mayweather. Raia huyo wa Ireland ambao ana umri wa miaka 34 amepoteza mapambano matatu kati ya manne ya mwisho ya UFC na kwa sasa anaendelea kupata nafuu kutokana na kuvunjika mguu aliyoupata katika mchezo wake dhidi ya Dustin mwaka mmoja uliopita. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema bondia Floyd Mayweather kwamba atapambana tena na Conor McGregor mwaka 2023? Lakini kwa upande wa bondia McGregor yeye mwenyewe akiandika katika Instagram yake akiweka hashtag na kusema not interested. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz. Lakini kwa sasa pia tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi ama message, au unaweza kutu DM katika Facebook, Instagram na Twitter ya 1news Tz, na moja kwa moja tutaweza kukutangazia hapa kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.